Pride.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amependekeza Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kubadilishwa jina ili wananchi kujitokeza kwa wingi na kupata huduma katika hospitali hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya ushauri ya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, amesema kituo hicho kitahusisha huduma za tiba ya akili, tafiti mbalimbali za maradhi hayo, mafunzo ya afya ya akili na kuhamasisha jamii kuwa na uelewa juu ya afya ya akili. Na nukuu maneno yake, bodi na wajumbe natamani Mirembe tuite Taasisi ya Taifa ya Afya ya Akili. Na waachia mjadili na mniambie kama ni kubadilisha sheria mimi nipeleke kwenye baraza ijadiliwe, amesisitiza. Aidha, ameitaka bodi hiyo kujikita katika masuala ya kukuza afya ya akili ikiwa ndiyo lengo mahususi la kuanzishwa kwa hospitali hiyo hapa nchini. Na nukuu maneno yake, nafahamu kwa sababu wagonjwa hawa wa afya ya akili pia hawalipii. Kwa hiyo madaktari na wenyewe tunajua motisha unatokana na asilimia iliyoingia ya kuona wagonjwa. Kwa hiyo tujitahidi tufanye, lakini tusije tukaathiri utoaji wa huduma kwa ajili ya afya ya akili, ameongeza Ummy Mwalimu. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.